Naitwa Dennis Mlokozi Baltazari, ni mwenyekiti wa kitongoji Kabuhura. Kwa kweli tumefika hapa kwa ajili ya kujitolea hapa mto Rwego 12 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tu hapa hii ni mara ya pili kuja kujitolea hapa. Ina maana huu mto wanapita watu, lakini wanafunzi wanateseka wakati wa mvua. Tunakuja kwa ajili ya kuwavusha ili waende shuleni. Kwa hiyo tunasubiri wa halmashauri waweze kuja kwa ajili ya kusaidia katika mto huu, angalau watuwekee daraja tuweze kupita kwa usalama.
Naitwa Damaseni Ugamba Boniphace, diwani kata Kyebitembe, nikiwa hapa mto Rwego na wananchi wa kitongoji Kabuhura, tulikuwa tunajitolea kuhamisha njia ya maji kuelekea upande mwingine ili tuweze kutengeneza daraja sanifu kwa ajili ya watu kuendelea kupata huduma zao za msingi, kwa sababu mvua zinaponyesha hapa panakuwa ni kama kisiwa, kwa sababu watu wanashindwa kuvuka, maji ni mengi, huu mto unafanana kama vile ngono. Kwa hiyo kulingana na jitihada za Mheshimiwa diwani, mtendaji kata, wenyeviti wa vitongoji, hususan mwenyekiti wa kitongoji husika Deni ambaye ameshirikiana na kuwatangaza wananchi kuja kujitolea leo tarehe 12 mwezi wa 3 2024, tukiwa na mawasiliano na TARURA ili kuja kutupa support ya kuweka nguvu kazi, kusapoti nguvu za jamii, kutupa wataalamu kwa ajili ya kuseti daraja la mto Rwego ambalo tayari mtaalamu ameshashauri kwamba tutaweka midomo miwili ya makaravati ili tuweke vionwa, mawe, mchanga, lakini pia na nguvu kazi. Nawashukuru sana wananchi wa kitongoji Kabuhura ambao tayari wameshajitolea siku hii leo ni ya pili ili kuhamisha njia ya maji kuelekea upande mwingine, ili sasa wataalamu wanapofika wapate sehemu ya kuanzia ili kuweza kuseti daraja ambalo litakuwa na midomo miwili ili wananchi na watoto kwa ujumla waweze kufurahia utekelezaji wa ilani 2025 wakiwa wana kio cha muda mrefu. Kwa miaka yote iliyopita hakuna aliyewahi kuzungumzia kuhusu mto Rwego, lakini kwa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Kikoyo mbunge wa Muleba Kusini kwa jitihada zake na Mheshimiwa diwani na wenyeviti wa vitongoji na vijiji, tumeanza walau kuonyesha mfano katika mto Rwego ili sasa na mito mingine yote inayosumbua iweze kufanyiwa utekelezaji wa kuweza walau kuweka madaraja ya aina ya makaravati ili watu waweze kuvuka na kusafisha mazao yao kwa muda, kwa sababu walikuwa wanapata adha kubwa kwa sababu ya kukosa sehemu ya kupita mvua zinapoendelea kunyesha, lakini vile vile na maji yaliyopo hapa mto Rwego ni mengi hata kama ni kipindi cha kiangazi. Baada ya kusema hayo, niombe michango ya jamii mbalimbali ili tushirikiane kwa pamoja tuijenge mto Rwego na maeneo mengine kama vile mto Nyarubale, mto Kikungwija na mito mingineyo kama hiyo, ili wananchi wa Kyebitembe waendelee kuifurahia serikali yao ambayo ni serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa anazoendelea kutupa na kutupa sapoti ya rasilimali fedha kuendelea kujenga miundombinu, madarasa, kuboresha zahanati, barabara na kilimo kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Basi niombe mchango yenu ili tuendelee kuijenga taifa letu, kuijenga Kyebitembe yetu, kuijenga mto Rwego, kitongoji Kabuhura, kijiji Kisana, kata Kyebitembe.
Vipi?
Nataka kufika kuangalia kazi ile mfano hapa.
Kazi ifanyike kwa
Tunahamisha mara ya kwanza tukafanya migoma, tukahamisha mara ya pili.
Omwaro mzima sasa hivi uko hapa.
Uko hapa. Nakuja kaa juu yake au?
Tutandike tu chini vile, sababu vile ukitandika chini hivi inakaa upenyo kama maji sikapu. Eh? Eh. Sasa hapa tukiweka hilo moja tunafanya.
Hayo moja inakuwa haitoshi.
Maneno moja tutakia tulibebe, sawa? Tuliweke.
Sawa.
Sawa, tukishaliweka hivi, sinatandika hivi. Nyingine tuitandike pembeni mwake, ndio tuweke mawe huku tuyabane, sawa? Tuyabane. Na tungekuwa labda na kasimenti kidogo tungeziba hapa kati ya hili tundu na hili hapa. Si hatakuwa mawili hapa. Hapa tukaziba kidogo hapa.
Sawa.
Kusudi maji yasipenye hapa, yao naingia kwenye midomo huko.
Yasipenye. Ndio. Ndio.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa hiyo.
Sasa yale nilitegemea labda tungeyakuta nayo hapa. Ilikuwa ni rahisi. Tukaona hata kama tujayafunga, je, tunaweza tukafanyaje? Tukayaweka tu hivyo. Tukalisimika, na maana siliko nusu hivi. Na maana hiki ndio kikakita kwenye ardhi na hiki kwenye ardhi.
Sawa.
Sasa tuone namna ya kujaza changarawe pale. Tawanyika hapa. Weka hapa mdomo wa kwanza, mdomo wa pili hapa. Biashara imeisha. Tuone namna ya kufanya.
Haya.
Vuga.
Mna sio pagumu, yamejikusanya tu hapa.
Kwa ajili ya maji. Wewe onyesha ramani tu sisi tufanye kazi.
Ndio hapo naonyesha ramani mzee. Au hapo kuna toa
Mwenyekiti. Bagende bakumbuka.
Bagenda na Zeno.
Barabisigayo. N'omukalituusi ogwo gukaguliho guti gumwe n'omukalituusi guliyo n'omukalituusi wakwakana.
Mbwali mkoyo wako bano. Mwana muleba
Guliyo n'omukalituusi. No kila mtu agamba n'omuki.